Sema mwenye ndoto kubwa hakosi misukosuko. Mwenye ndoto kubwa hakosi challenge. Mwenye ndoto kubwa hakosi usumbufu. Mwambie mwenye ndoto kubwa hakosi kusumbuka, lakini madam ndoto itimie. Mwambie ya kwangu itatimia. Sema tena, ya kwangu itatimia. Mashaka ya kuwemo juu ya Yusufu kwa sababu alikuwa anajua ndoto bado inaishi. Ukikuta una mashaka basi ujue ndoto yenyewe ulionayo pia haishi, imeondoka. Ndoto inayotimia huwa inaishi pamoja, mambo yanakuwepo yanamsumbua, lakini anaiona ndoto yake ile pale bado ipo. Mamajusi walipoona connection ya ile nyota ionekane, lakini bado walikuwa na imani kwamba kwa mfalme bila shaka tutaiona. Walipoingia, mfalme akawaambia itakuwa hii iko maeneo ya Bethlehem. Walipotoka wakakuta ile nyota inawaongoza kwenye yule mtu mwenye ndoto ya ufalme. Na walipofika wakamsujudia, lakini Farao akasema, mkimuona mnirudie na mimi nikamsujudie. Na kilichosababisha Farao aseme hivyo, walimwambia kuhusu walichokiona juu ya yule mtu. Lakini ndani ya Farao, ndani ya Herode kulikuwa na roho. Sema kulikuwa na roho ya kuua maono. Hujai kuona mtu anambia nakupenda, nakupenda, anakutegeshea ajue yaliyomo ndani ya moyo wako useme. Ukishasema ujue ameharibu vitu vyako. Atatafuta njia namna kuviharibu usifanikiwe kufika. Leo naongea na mtu, yamkini kuna vitu ambavyo kwenye maisha yako vimekuwepo lakini havipo, ila kwenye maisha yako unahisi unalo jambo lakini halipo. Ni kweli unalo lakini halijakuwapo, liko mahali fulani. Yuko mtu amezuia, yuko mtu amekamata. Lakini kutoka hapo utaenda kuibukia. Hata kama utaenda kuibukia India, ndiko ndoto yako itatokea. Kama utaenda kuibukia Ujerumani, ndiko ndoto yako itatokea. Kama utakwenda kuibukia Amerika, ndiko ndoto yako itatokea. Kama utakwenda kuibukia Mwanza, ndiko ndoto yako itatokea. Kama utakwenda kuibukia ukaenda huko Malaysia, huko ndiko ndoto itaibukia. Kama utakwenda India, ndiko utakwenda kuibukia. Kwa sababu ndoto haifungwi, ndoto haifungwi, ndoto haifungwi, ndoto haifungwi. Kinachofungwa anafungwa aliyebeba ndoto. Sema haleluya. Hata kama ulizuiliwa, ndoto yako haijazuiliwa, iko pale pale. Sijui kama wananielewa, kuna watu wananielewa. Hata kama mtu anakuona huna kitu chochote, lakini ndoto yako bado ipo, ina kitu. Lazima ikafanye kitu, na lazima ukakae kwenye hiyo nafasi.